Jahazi TV.
Kuna vitu vingi vinakuja katika maisha yetu kwa kutufunza, na pia tunatakiwa kufahamu juu ya matatizo mengi yanayotufikia kwa kushindwa kuelewa na kujifunza. Nikukaribishe katika simulizi fupi ambayo itaweza kukufunza na kutoa heshima na ubinadamu kwa mnyama anayeitwa paka. Vitabu vingi vimeweza kumhadithia paka kwa stori tofauti, na hadithi nyingi huelezea paka ambao wanaofugwa ndani ya majumba wanayoishi binadamu. Kwa vile paka ni mnyama anayependa sana kuishi na ukaribu wa binadamu, anafahamu baadhi ya mambo, baadhi ya maneno na kuchukia pale unapomwita paka. Paka ni miongoni mwa wanyama wanaoweza kumfanyia binadamu hasad pale unapomkera au unapomkosea. Huishi kwa kuhifadhi na hutunza kumbukumbu kwa mambo mabaya utayomfanyia. Hadithi yetu inaanzia kwa bibi moja aitwaye Biasha ambaye alikuwa akiishi karibu na msikiti huko Donge. Biasha akiwa anaishi ndani tu, akiwa na tatizo la stroke, yani ameparalyze kutoka chini hadi kiunoni. Hivyo haja zake zote hufanyiwa hapo hapo kitandani na wanawe. Siku moja katika ibada ya swala ya Ijumaa aliweza kumsikia khatibu akielezea hasadi ambazo anaweza kuzisababisha paka kwa binadamu. Baada ya swala, Biasha alimtuma mjukuu wake akamwite khatibu aliyeweza kuhutubia siku ile, kwani ana mazungumzo naye. Hivyo mjukuu wake hakusita na kutii kwenda kumwita khatibu muda huo huo. Khatibu alipofika, Biasha aliweza kusalimiana naye vizuri na kumkaribisha, kisha kumwambia khatibu kuwa ile hutuba ni kama umeniongelea mimi, na kila mfano, kila pointi ambayo umeongelea yalikuwa yananihusu mimi moja kwa moja. Khatibu alishangaa na kumuuliza, kwa nini mama unasema hivyo? Biasha akaendelea kumwambia kuwa chanzo cha maradhi yangu, wakati nakula chakula, paka alikuja kukaa mbele yangu, ila wakati paka yupo amekaa mbele yangu, mimi sikulichukulia serious na wala sikumpa chochote. Nilimfukuza na nilimtolea maneno makali. Sikuweza kumpa hata mabaki ambayo yamedondoka chini wakati nakula, hata mfupa au mwiba ambao mimi sikuweza kula. Hivyo nikaona tu nimfukuze na nimtoe ili asiniangalie wakati nakula. Nilianza kumfukuza tu kawaida kwa mikono na kumwambia shi, ila hakuondoka, amekaa pale pale. Ndo nikaona ninyanyuke ili nikachukue kitu nimpige ili aondoke, aidha fagio au chochote cha kumtishia. Ila wakati nanyanyuka, mguu wangu wa kulia ulidata kiasi ambacho toka nizaliwe sijawahi kupata maumivu kama yale. Nimejifungua watoto watatu, ila sikuwahi kupata maumivu ya uchungu kama niliyoyapata muda ule. Na hapo ndipo nilipopata maradhi ya stroke, na maumivu yake yalikuwa kila siku yakizidi kupanda juu, yakawa yanakuja sawa na kiuno, hadi leo siwezi kusimama wima. Biasha aliongea kwa masikitiko makubwa huku akiwa anatokwa na machozi na kumwambia Khatib kuwa na kuomba tumia fursa hii kuwafikishia waumini wote kuwa waishi vizuri na paka, kwani anafahamu, anauelewa, anahitaji msaada mkubwa kwetu sisi binadamu. Ndugu mwanajahazi, paka ni kiumbe ambaye anayeweza kuishi kwa kumsaidia binadamu. Tunatakiwa kuishi nao kwa akili na kuishi nao kwa wema sana, kwani hata dua nzuri hukuombea pale unapomfanyia jema. Unaweza kuona maisha yako Haufanikiwi katika utafutaji wa riziki na kuhangaika kwa waganga, ila ukasahau kama kuna makosa uliweza kufanya kwa paka. Usisahau kufuatilia vipindi na makala mbalimbali hapa Jahazi TV, kwani hili ndiyo chimbuko pekee la kukuelimisha. Mimi ni Mahmud Abdulrazak.
Jahazi TV.